Makamanda wa jeshi la Iran IRGC wanasema wapo tayari kuendeleza vita pale walipoishia. Kutokana na vitisho vinavyotolewa na Israel pamoja na Marekani, makamanda wa IRGC wanasema kwamba wapo tayari kupambana na kuwatanzia pale walipoishia. Meja Jenerali Mohamed Pakpour, kamanda wa vikosi vya ardhini vya jeshi la walinzi wa mapinduzi wa Kiislamu la Iran IRGC, ametangaza kwamba majeshi ya Iran yamejipanga kikamilifu kushambulia tena, akiwaonya maadui kwamba uchokozi wowote ujao utakabiliwa na jibu la haraka na kuendeleza vita hivyo hivyo kwa kuanzia pale walipoishia. Kamanda Pakpour amesema kwamba mkutano wa ngazi ya juu na Meja Jenerali Amir Hatami, kamanda mkuu wa jeshi la Iran, uliofanyika mjini Teheran mnamo siku ya Alhamisi, ni kwamba wamesisitiza ari ya juu ya vikosi vya IRGC na kusema kuwa vikosi vya jeshi viko tayari kwa uratibu kamili na tayari kurudia mashambulizi dhidi ya maadui. Akienzi kumbukumbu ya makamanda waliouawa, Pakpour amesifu misimamo ya kishujaa ya wazalendo wa Iran wakati wa vita vya siku 12 vya hivi majuzi, akiwataja wapiganaji na makamanda wa Iran na watu wa Iran kuwa ni nyenzo kuu ya jeshi hilo. Kamanda Pakpour ametangaza kwamba kwa namna mambo yalivyo na kutokana na uungaji mkono mkubwa wa watu, vita vigumu zaidi na fitina katika historia ya Iran hazikufanikiwa. Hatutawaachilia wavamizi ikiwa vita vitaanza tena, tutaviendeleza kutoka mahali palipokoma, alionya. Jenerali Hatami kwa upande wake pia aliheshimu kumbukumbu ya makamanda wa IRGC waliofariki, hasa Luteni Jenerali Hussein Salami, na kusifu urithi wao katika kuimarisha ushirikiano kati ya IRGC pamoja na jeshi zima. Amesisitiza kuwa utawala mbovu wa Israel ni tishio kwa amani na usalama katika eneo na duniani kote. Amesema umesalia kuwa adui wa Waislamu na utalenga nchi nyingine katika eneo hilo iwapo utapewa fursa ya kufanya mashambulizi katika maeneo mengine, huku wakionya kwamba kinachofanywa na Iran kitalipiwa majibu hasa katika eneo la Syria. Iran imefanya mashambulizi katika siku za hivi karibuni huko katika nchi ya Syria, ikidaiwa kwamba baadhi ya watu waliuawa, lakini pia wakishambulia jeshi la serikali ya Syria, huku mataifa mbalimbali yakiwa kimya kutokana na mashambulizi hayo ambayo yamefanywa na Israel katika eneo hilo la Syria, huku Iran ikitoa onyo dhidi ya Israel katika kufanya mashambulizi yake huko nchini Syria. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kuyajua mengi ya ulimwengu kupitia The World News.